Pata picha, mtu wako wa karibu kama mzazi, mtoto au mpenzi wako anashutumiwa uchawi kisa tu anatumia mkono ama mguu wa kushoto. Unastaajabu? Hii imetokea nchini Uingereza karne ya 14, nazungumzia miaka 1431. Leo dunia inaadhimisha siku ya watu wanaotumia mkono ama mguu wa kushoto kufanya shughuli zao za kila siku kama kuandika, kufua na kucheza. Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 10 hadi 12 ya watu duniani hutumia mkono au mguu wa kushoto, ambayo ni sawa na kusema katika kundi la watu 10 basi mmoja hutumia mkono au mguu wa kushoto. Wataalamu huthibitisha watumiaji wa mkono au mguu wa kushoto huwa na kipawa cha tafakuri tunduizi za kibunifu. Watu hawa pia wana kiwango cha juu cha kupita mtihani wa leseni ya udereva kwa mara ya kwanza na mara nyingi hawahusiki katika ajali za barabarani. Miongoni mwa kundi la watu hawa ni maarufu na mashuhuri kama vile marais wa zamani wa Marekani Bill Clinton, George Bush, Barack Obama na pia waziri mkuu wa zamani wa Uingereza David Cameron ni miongoni mwa viongozi wanaotumia mkono wa kushoto. Pia Prince William na babu yake George wa sita ni watu wa mkono wa kushoto. Bill Gates, tajiri maarufu duniani, Oprah Winfrey, mtangazaji mwanamke tajiri duniani, bondia wa Thailand Manny Pacquiao, mwanamuziki wa Marekani Justin Bieber na waigizaji kama Lady Gaga, Jennifer Lawrence wanajulikana pia kwa kutumia mkono wa kushoto. Katika michezo kama tennis, baseball na ndondi wana uwanda mpana wa kushinda kwa sababu wapinzani wao hawajazoea mitindo yao ya kipekee katika uchezaji. Hapa tunamuona mchezaji maarufu Lionel Messi ambaye naye hutumia mguu wa kushoto kucheza mpira. Hata hivyo, siku hizi watu wa mkono wa kushoto wanafurahia ubunifu na urahisi katika uandishi na sanaa. Siku ya leo inahamasisha jamii kutambua na kuthamini uwezo na utofauti wa watu wanaotumia mkono au mguu wa kushoto. Mimi ni Jessica John na hii ni Daily News Digital.